Jehova, asante Bwana kwa sana wakati huu Jehova, tuko mbele zako tunakuhitaji Jehova.
Amen.
Wacha Bwana uendelee kuwa pamoja nasi Jehova Jireh. Wacha Bwana uendelee kunena pamoja nasi Jehova. Asante kwa ajili ya vipindi vilivyopita Jehova. Asante kwa sababu umeendelea kutuonekania Jehova Jireh. Umeanza nasi hadi sasa Bwana, tunaelekea katika neno lako Mfalme. Wacha Bwana uendelee kuwa pamoja nasi Jehova, wacha uendelee pamoja nasi Jehova.
Thank you, Jesus.
Tunapinga kila pepo zote za mwovu shetani zinazotaka kutatiza ibada hii, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunakualika mahali hapo, wacha Roho yako aendelee kutawala Jehova. Ni wewe, hakuna Mungu mwingine, ni wewe Bwana wa majeshi, tumekuomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Mungu awabariki waimbaji. Amen. Mpe Yesu makofi tena. Karibu katika nyumba ya Bwana. Tunaenda kwa neno la Bwana moja kwa moja na tunaongea juu ya mashtaka. Mashtaka ni hali ya mtu kupatikana na hatia, na hicho ndicho adui hutumia, anakutafutia mashtaka. Tumesoma mara nyingi ya kwamba wawili walikuja, alikuja mwivi aibe, kuua na kuharibu, lakini alikuja Yesu ili tupate uzima na tupate uzima tele tele. Na wote hawa wawili wako katika shughuli kwa ajili ya sio miti wala wanyama, lakini binadamu. Kwa kiwango kile ambacho Mungu alimpandisha mwanadamu na kumuweka, imemtia shetani hasira sana, na ndio sababu maandiko yanasema ameangushwa hapa duniani akiwa na hasira, akijua wakati wake uliosalia ni mchache. Kazi kubwa iliyo nayo shetani ni kumharibia mwanadamu na kumharibu yeye mwenyewe, aweze kuenda nao wanadamu kwa hukumu yake wengi iwezekanavyo, kwa kuwa hukumu yake imeshatangazwa tayari. Kwa hiyo tunaishi katika uadui huo. Tunaona kwenye kitabu cha Ayubu kunatokea shughuli pale Mungu anapokuwa na mkutano na wana wake pale, Ibilisi naye akajitokeza kuleta mashtaka juu ya Ayubu. Mstari wa kwanza kwenye chapter ile, chapter 1 ya Job, inamwelezea jinsi ambavyo Ayubu ameishi vizuri, amempendeza Mungu, ameepuka uovu, ni mtu mkamilifu. Na lile jambo la Ayubu kuwa mkamilifu linamuudhi shetani sana. Kwa nini shetani asiachane na Ayubu aendelee na shughuli zake? Ni kwa sababu utakatifu wa binadamu unamuudhi sana shetani, unaleta madhara kwa shetani, kwa sababu kadri unavyokuwa mtakatifu unazidi kuzibeba nguvu za Mungu katika maisha yako, na ndivyo unazidi kutia hasara kwenye ufalme wake shetani. Kwa hiyo anapigana na huo utakatifu wako ili uache kumletea shida katika ufalme wake, kwa sababu hakuna mtakatifu atakayeomba pasipo kumpiga yule mpinzani. Kila mtakatifu anapoomba na kumpiga mpinzani, mpinzani anaumia. Kwa hiyo anaunda kila mbinu apambane na huyu adui, anampiga kila siku. Na anachokitumia ni mashtaka. Kwa hiyo ametokea pale Ibilisi anaenda kumshtaki mtu ambaye hana hatia, na anatafuta ni jinsi gani atamtia katika hatia. Anaenda mbele za Mungu, anamwambia kwanza, Mungu anamwambia umemwona mtumishi wangu mkamilifu pale? Na shetani asemi nimemwona na nimeshindwa na yeye, acha aendelee. Anasema hapana, ni kwa sababu umemzingira, ni kwa sababu. Kwa hiyo Alipoachiliwa akaenda sasa kwa Ayubu ili amsababishie madhara, maumivu yatakayomsababisha yeye kuachilia mwanya katika maisha yake, ameingia uharibu. Lakini akakuta Ayubu maisha yake yako demon tight, yako sin tight. Wenyewe tunaposema kitu kifungwe air tight, inamaanisha hewa haiwezi kupenya. Tunaposema kitu kimefungwa water tight, ni kwamba maji hayawezi kupenya. Kwa hiyo shetani akaja akapambana na huyu mwanadamu aitwaye Ayubu aliyefungiwa mno, maisha yake yako sin tight, dhambi haipenyi, yako demon tight, pepo hazipenyi. Miongoni mwa silaha ambazo mapepo hutumia anapokuja kwa mtu akitaka kukuingia, haingii hivi hivi kwa mtu aliyeokoka, na akiingia amepata nafasi. Kuna vitu ambavyo na mianya ambayo umeachilia katika maisha yako atakayofuata katika maisha yako. Nakumbuka habari tuliyozungumza juu ya ile nyumba iliyouzwa, lakini mwenye kuiuza akaasha msumari, akasema nyumba yote ni ya kwako hiyo, lakini hapa kuna msumari wangu, huu ni wangu. Ni mfano uliotolewa. Kwa hiyo yule mwenye kuuza nyumba ameondoka, lakini kila siku huwa anakuja kwa ile compound yule bwana na kupita moja kwa moja mpaka kwa msumari wake. Inasemekana akija anaanika vitu vyake, anaenda zake. Yule aliyenunua ile nyumba hawezi kuondoa vilivyoanikwa kwenye msumari, kwa sababu after all ni msumari wake. Kwa hiyo wacha niendelee na shughuli zangu. Inasemekana aendelea kuanika vitu mpaka akaanika vitu vingine vinaoza, vinanuka pale, vinamtatiza huyu aliyeachiwa nyumba. Kinachomfanya huyu aliyeondoka kuwa anakuja ni kwa sababu kuna msumari wake anafuata. Sasa ili shetani akutafute wewe uliofunikwa na damu ya Yesu, manake tunatakasa, tunaimba sioshi dhambi zangu bila damu yake Yesu, sipati patanisho bila damu yake Yesu. Kwa hiyo hatuwezi kupata upatanisho wote, ni damu ya Yesu inatuosha, inatulinda, inatuzingira. Na hilo jambo linamuudhi sana shetani, anatafuta ni jinsi gani nitapaingia hapa pamezingirwa hivi. Tusome pale First Peter, fungua pale Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5. Tuone pale maandiko yanasema nini hiyo. Petro wa kwanza chapter 5 verse 8, mstari wa 8. Inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Kwa kuwa nani?
Shtaki wewe.
Mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Tunaongea juu ya mashtaka. Mashtaka hayaji bila mshtaki. Hawezi mtu kuhukumiwa kule mahakamani ikiwa hakuna mtu aliyeleta hiyo kesi. Lazima kuwe na mlalamishi aliyelalamika akamshtaki huyu. Kwa hiyo mashtaka yanatengenezwa na mshtaki. Tumesoma hapa kwamba tuwe na kiasi, tuwe wenye kukesha na kiasi, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi anazunguka zunguka kama simba angurumaye, anatafuta atumeze. Kwa hiyo kinachomfanya yeye kuja kwako si kazi nyingine, ni kwamba ametazama ulivyofungiwa na damu ya Yesu, ulivyolindwa, na yeye amekuja kama mshtaki, kama vile alienda kwa Mungu kama mshtaki. Amemwacha Ayubu na shughuli zake, lakini anang'ang'ana apate mashtaka.
Anazunguka, uko safi, umezingirwa kweli, hawezi kupenya, lakini anazunguka tu, anazunguka. Nitamshtaki vipi huyu? Nitamtolea, nitamtafutia hatia gani huyu? Hiyo ndio kazi yake. Hebu tuende kwenye kitabu cha Samuel, Joshua, tusome pale Joshua, tusome Joshua mlango wa 7 mstari wa Joshua mlango wa 7 kwa ufupi unaongea juu ya wana wa Israeli walipofika mji wa Ai, wakawaangalia wakaona huu mji hauna watu wengi, hebu tutume majeshi wachache tu, kwa sababu hiyo ni kazi ndogo. Lakini pale Ai tunaambiwa kwamba Israeli kama ilivyokuwa desturi yao, walijua sisi huwa tunapiga tunashinda, lakini kwa Ai ilikuwa tofauti. Walipigwa mpaka wana wa Israeli wakakimbia, na maandiko yanasema waliuawa watu elfu ngapi? Elfu ngapi? Sema kwa sauti, wewe ni msomi wa Biblia. 3,000. Watu wa Ai wakawapiga, verse 5. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36. Watu kama 36 wakawafuatia kutoka mbele ya mlango kama Shebarim, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo yao ikayeyuka ikawa kama maji. Joshua akaudhika sana. Verse 6. Joshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi kichwani mwao. Joshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa wa mto wa Yordani ili kututia katika mkono ya Waamori na kutuangamiza? Verse 8. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Sasa tumesikia pale Joshua aliona jambo lisilo la kawaida, ya kwamba sio kawaida yetu sisi kupigwa. Siku zote tunajua tunatembea, Mungu anatupigania, tunashinda, lakini tulipotuma tumepigwa. Tunaona jambo la ajabu kwamba sisi kuwapatia visogo vyetu adui, yani kwa maana tukawakimbia, badala ya kuwafesi na kuwaangamiza, sisi tukawekea visogo, kwa maana kwamba tunatorokea maisha yetu, wametuzidi. Na Mungu akawapa jibu. Kilichotokea ni kitu kimoja pale. Inasema hivi, verse 11, verse 10. Bwana akamwambia Joshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi naam wamelivunja agano langu lililowaagiza. Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Haya, inuka uwatakase watu. Wafanye nini? Watakase watu. Ukaseme, jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yao. E Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako. Naam, hata mtakapokiondoa kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu, basi asubuhi mtaleta karibu nami kabila kwa kabila, kila kisha itakuwa ya kwamba kabla kabila lile litakaloitwa Bwana litakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitoa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitoa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. Tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja nini? Agano la Bwana, na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli. Joshua akafanya hivyo, akawakusanya wale watu. Verse 16. Basi Joshua akaondoka asubuhi na mapema, Akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa, akaisogeza jamaa ya Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa. Akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na nani? Na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Hawa walikuwa wametakiwa kwenda waharibu kabisa kila kitu ambacho ni cha miungu, kila kitu ambacho ni cha watu wa mataifa walistahili kuharibu. Walipo katika vita vya kuharibu mji walioutangulia, Akani anasema hapa, blanda aliyoifanya, makosa aliyofanya. Akani akamjibu Joshua, nami nimefanya dhambi, juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Verse 21. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli, joho nzuri ya Babeli, na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu, uzani wake shekeli 50, basi nikavitamani, nikavitwaa. Tazama, nimevificha mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Basi Joshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka katikati ya hema, wakavileta kwa Joshua na kwa wana wa Israeli wote, wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Joshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na ile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe, binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde ya Akori. Joshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la wapi? La Akori hata hivi leo. Verse chapter 8. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiogope, usiche wala usifadhaike. Wachukue watu wote wa vita uende pamoja nao, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Haya, balaa ilikuwa imeingia kwa sababu hawa ni watakatifu, lakini mtu mmoja katika watakatifu hawa akawa amebebana na vitu alivyoviona vya kupendeza ambavyo aliambiwa waharibu, havikupasa kutembea pamoja nao. Mungu anasema vizuri, sitatembea pamoja nawe, nimewaondokea. Anasema ya kwamba nilipoona hiyo hali mimi mwenyewe nimeondoka. Israeli wamefanya dhambi na wamevunja agano langu lililoagiza, na wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Nasoma mstari wa 11. Tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao. Kwa nini? Kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kile kitu mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Yaani katika maisha yao walikuwa wamezoea kuishi pamoja na utukufu wa Mungu, huku adui akizunguka kando kando yao, kama tulivyosoma katika Petro, anatafuta nitawakosanisha vipi hawa. Adui anataka apate ushindi juu yako, lakini hawezi kukupata. Atakupata tu akikukata kutokana na Mungu anayekusaidia, akikutendesha dhambi, akikuchafua, yule Mungu anakuacha, alafu anapata nafasi ya kukutawala. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa anazunguka Hawa taifa takatifu wameishi kupiga ndani ya wale maadui. Siri ya hawa ufanisi wao ni kwamba wana Mungu, na tukitaka kuwapata tusababishe jambo litakalomuudhi Mungu ili tupate mashtaka ya kupeleka mbele za Mungu na kusema hawa, angalia, utawatetea vipi hawa? Wameleta viti vyetu, tuko na vitu vyetu pale. Mmoja anaitwa Akani ana mali yetu ameingiza pale, kama vile nilivyokuambia. Ameingia yule mtu aliyeacha msumari kwa nyumba, anasema huwezi kunizuia mimi, nafuata msumari yangu. Ukumbuke tulikubaliana ya kwamba nyumba yote chukua, lakini huu msumari ni wa kwangu. Kwa hiyo huna la kusema, kwa sababu ni mkataba. Kila umuonapo, hata kama anakuudhi vipi, anafuata msumari wake, ananing'iniza anachokitaka. Utaishi katika tabu hiyo muda wote, kwa sababu haujakubali kuachana na huyo, kwa sababu hujakubali kukata kisichostahili, kwa sababu alistahili kuondoka. Wana wa Israeli walikuwa wanaingia katika zile nchi na kutamalaki. Waliambiwa popote utakapokanyaga patakuwa ni pako, na hii kusemekana sasa mtaishi pamoja na wale. Hapana, ilikuwa ni kuangamiza, alafu nyinyi mnamiliki, mnaangamiza, mnamiliki. Pale mnakuta ibada za miungu zikiabudiwa, mnakomesha, mnavunja, mnaweka madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu yeye Mungu ni mwenye wivu, hachanganyi ibada na Mungu mingine. Kwa hiyo wao waabudu Mungu peke yake, na ndio maana katika amri zile 10 mojawapo inasema usimwabudu Mungu mwingine kando na yeye. Kwa hiyo haikuwezekana kwamba Waisraeli wakiingia wachanganye ibada na vitu vingine. Jambo lile lilimuudhi Mungu. Siku ambayo wamechanganya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya adui haviwezi kuendeka, mmoja lazima ataondoka, kwa sababu madhabahu ya miungu wawili haikai pamoja. Haleluya!
Amen.
Anasema Yesu anapofundisha, anasema vipi? Wakorintho inazungumza ya kwamba msifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa kuwa jinsi isivyo sawasawa, kwa sababu nuru na giza havina uhusiano wowote. Sanduku la agano lilipobebwa, siku ile lilipofanya hitilafu pale, Uza akataka kushika, kapigwa pale, kafa. David akasema sasa hii tutaiweka kwa nyumba ya Obed-Edom. Nyumba yake ikaanza kubarikiwa. Kuna kwingine pia Wafilisti wakachukua lile sanduku. Wafilisti walipolichukua lile sanduku la agano, walifikiri ni miungu kama miungu wengine, kama vile Wahindi wanavyoamini. Ukienda kwa Mhindi ukimwambia kwamba mimi ninamwamini Yesu, anakwambia hakuna shida, hapa tuna miungu tele, lete huyo Yesu wako pia tumweke pale, hakuna shida. Nyinyi mna Mungu mmoja tu, maskini Mungu mmoja, mnasema vipi? Sisi tuna miungu wengi. Kwa hiyo kama umekuja kukaa na sisi, lete huyo Yesu wako, lete huyo Roho Mtakatifu wako, tuweke pale, tuchanganye na miungu. Sasa Wafilisti wakawa na hali ya aina hiyo, wakasema hii sanduku la agano si ni Mungu wa Israeli? Basi chukue tuweke pale, huwa tunawekaga nini? Miungu. Wakapeleka pale kwenye madhabahu, kwenye nyumba anapokaa nani? Dagoni, ambayo ni mungu yao. Weke hapo, sababu ni baadhi ya miungu wakaaje hapo, lakini hakujua huyu Mungu wetu hachanganyi na vinyago. Haleluya!
Amen.
Huyu ni Mungu aliye hai, hachanganyi na vitu havieleweki, hachanganyi na wafu, hachanganyi na mashetani, havikai pamoja. Sanduku la agano, sanduku la Bwana ni nuru, haiwezi kuchanganywa na sanduku la miungu ambayo ni ya giza. Aliyo sanduku la agano ambayo ni mwakilishi wa Mungu aliye hai, alipoingizwa pale, tunajua kilichotokea. Walifungia pale, lakini ile sanamu ya Dagoni ikaanguka. Asubuhi wenyewe wakaja, fungua hii, wakaona hey, kumetokea jambo baya hapa, Mungu yuko chini, hatari hii, Mungu ameanguka. Wakamwinua Dagoni, wakamsimamisha tena, wakae pamoja na wenzake. Dagoni ni nini? Tumekuletea sanduku la agano hii, Mungu mwingine, kaa na wenzako vizuri. Hajui ya kwamba hapa ni shetani yuko na pameingia Yesu. Hawajui hapa ni giza liko, pameingia nuru. Nuru, giza haliwezi kuwa comfortable wakati nuru imekuja. Kwa hiyo wakafungia tena. Asubuhi wakakuta ndio Maana haviwezi kuwekwa pamoja. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao Mungu alikuwa nao kila wakati wana wa Israeli walipotembea, wajua kwamba wao ni nuru, wao ni nuru, wao ni nuru. Popote watakapokanyaga giza lazima lijitenge na nuru ipate kutawala. Kwa hiyo Akani akaleta shida pale walipoambiwa waharibu kazi za giza, akapendezwa na kazi moja ya giza. Anasema joho la Babeli likampendeza. Wakati mwingine kuna vitu vya duniani vinakaa kutuvutia mpaka tunavifichaficha, tunavihifadhi. Tunapoanza kuvihifadhi, tuna pepo linapokuja linapata nafasi nzuri ya kukuandikia hati ya mashtaka. Anachunguza pale, anasema ehe, nikiangalia ninaona kuna kakitu pale ndani ya Gertrude, hiki kinatosha mimi kuingia. Kuna kamsumari kangu pale ndani amekaruhusu. Aliambiwa haribu, lakini kuna kamsumari amebeba, mimi ninafuatana nako, kwa hiyo sina neno. So shetani akawa anatafuta katika mazingira haya ambayo Job amezingirwa hivi, nitafanya nini? Ni kwa sababu umemzingira. Anamwambia Mungu, umemzingira, sababu tena uharibu wa uzingiro, basi haribu hiyo mali uone. Lakini Mungu akamtia nguvu Job, akasema hapana, siruhusu mwanya wote, haribu vyote, lakini as far as my life is concerned itakuwa sin tight, hauwezi kuingiza dhambi kwangu. Akafagia mali yote, akaona bado jamaa amesimama. Akaingilia watoto na familia, akaona bado amesimama. Akasema nitatumia mpenzi wake wa karibu. Lengo la shetani ilikuwa ni kumwachanisha Ayubu na Mungu. Maana ni mharibifu, hapendi kuona mtu akiendelea vizuri. Kwa hiyo akatumia sasa, nitumie wife, na huyu wife ataizungumza ajenda yangu moja kwa moja. Bwana asifiwe. Yaani huyu wife aliingiwa na shetani, akazungumza ajenda ya Ibilisi direct, ya kwamba utaendelea kushikamana na huu utimilifu wako hata lini? Sasa demon speaking. Umkufuru Mungu ufe. You see that statement inawakilisha yule mwingine. Kazi yake ni kufanya watu wakufuru Mungu wafanye nini? Wafe. So the demon was speaking directly ndani ya huyu mama. Yaani shetani amewindana na Job, amewindana na Job kwa namna yote. Akasema sasa, sasa nitaenda moja kwa moja, I will not beat about the bush. Namwingia mke wake na namwambia waziwazi machoni ya kwamba labda wewe huna habari, lakini kilichonileta hapa kwenye familia yako ndani ya maisha yako Job ni kuhakikisha ni kutenganishe wewe na Mungu wako ili ufe. Maana mimi siji kwa binadamu kwa lengo lingine, ni kumuua, kuiba, kuua na kuharibu. Aliharibu mali, akaharibu wa mtoto, kila kitu. Tena akasema hapana, now I have to come direct to this man. Umkufuru Mungu ufe. Lakini Job akasimama wima, akamtazama mke wake, wala hakuwa na hasira, akamwambia unaongea kama mmoja wa wale wanawake wapumbavu. Ila aliona hiyo inayokuja. Kuna wanawake wapumbavu katika ng'ambo ile ingine ambao hutumiwa kuzungumza mambo yanayofanya wa giza. Sasa ninavyokuona unapozungumza wewe si wa upande wetu, kuna roho inayotumika ndani ya wanawake wapumbavu. Na maandiko anasema mpumbavu sema ndani ya moyo wake hakuna nani? Mungu. Kwa hiyo upumbavu ni kinyume cha uwepo wa Mungu. Yeyote anayeendekeza upumbavu ni adui wa Mungu na ni rafiki wa kuzimu, ni rafiki wa upande ule mwingine. Kwa hiyo Job kwa ufunuo tu anaangalia na kusema hapa kuna roho nyingine, huyu sio mke wangu. Anayezungumza, unaongea kama wanawake wapumbavu. Ndani ya ufalme wa Mungu hakustahili kupatikana wapumbavu, wapumbavu wa kung'ambo ile ingine wanaomkana Mungu. Lakini Job akaangalia, anasema kinachozungumza kinakaa si cha upande wetu, ni ya ng'ambo ile ingine. Kama vile Yesu alivyosikia Petro alipozungumza, aliposema mambo haya hayatakupata Bwana, akamkemea, rudi nyuma yangu shetani.
Sababu haya matamshi hayaambatani na lile lengo nililonalo, haliambatani. Sasa roho ile ambayo inapingana na utimilifu wa mtu kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Job akaigundua hii imetoka wapi? Siku zote Mungu anatufundisha tuwe na utimilifu. Kwanza ametangulia kunisifia na kusema huyu ni mtu aliyeupendeza moyo wangu, mtu mkamilifu, ameepuka uovu, na hicho ndicho kitu Mungu anakitaka katika mwanadamu. Alafu leo hii mama anazungumza, anasema utashikana na utimilifu wako hata lini? Now this is against the will of God. Umkufuru Mungu ufe. Hawezi kuwa ni roho wa Mungu anaongea haya. Maandiko anasema katika hiyo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Alishikamana kabisa, alikataa kuandikia. Angalia vile shetani ameng'ang'ana kuzunguka maisha yake kama simba angurumaye, anatafuta kuingia ndani ya moyo wake, aumbe hiyo, amdanganye. God is unfair, haoni wema wako, utakatifu wako ni bure, bidii yako kwa Mungu ni bure, kazi yako unayomfanyia Mungu ni bure. He is so unfair. Angalia vile anavyokutendea, anaingia ndani ya mama kumtia kana kwamba ni hali ya kumhurumia. Utateseka hapo mpaka lini? Angalia uko mtimilifu, na hivi utimilifu ndio unakulipa. Mkufuru Mungu ufe, upumzike. Ndivyo binadamu walivyo. Wanaweza kukwambia akifa amepumzika, lakini hataki kujua unapumzikaje. Kumbe huko uendako ndio pabaya zaidi. So Joshua akasimama, amen, Job akasimama wima na akasema, jina la Bwana libarikiwe tu. Anasema ya kwamba Bwana akamwambia mke wake, je, tupokee mema tu kutoka kwa Mungu, tusipokee na mabaya? Kwa sababu yeye ni Mungu, yuko sovereign, hatuwezi kubadilisha. Yeye mwenyewe Mungu anasema mimi ndimi Mungu, hakuna anayeweza kukinyosha kile nitakachopinda. Yaani Mungu akiamua kupinda huwezi nyoosha, yeye ni Mungu na aliheshimu hiyo. Akasema mimi nitashikamana na huyu Mungu kwa sababu nisipomshikilia yeye uzima siwezi kupata kwa huyu mwingine. Huyu shetani hawezi kunipa uzima, hata kama atanipumbaza aniponye kwa nguvu za giza hivi vidonda vyangu, baada ya hapo nitakufa. Kwa hiyo heri nikae katika vidonda na huyu Mungu, maana baada ya kuondoka mimi nitaishi. Haleluya.
Amen.
Nafikiri last time tuliongea na tukaona kwamba hii miili yetu ni container tu, na hiyo ndio siri ambayo Job alijua ya kwamba sitashughulikia na container, sitashughulikia na tunda nikose kuithamini mbegu. Akasema roho yangu iwe salama. Ndio Mungu akamwambia mguse, lakini roho yake usiguse. Hakujua ndio koo hiyo, yeye ndio Ayubu mwenyewe. Hakuwa na mamlaka shetani kugusa Ayubu mwenyewe. Aligusa mwili wake, kama nilivyokuambia last time ya kwamba wewe hatukuoni. Unajua hatukuoni. Uko ndani ya mwili wako. Hatukuoni. Hata mimi hamjawahi niona. Bwana asifiwe. Sijawahi kukuona mimi. Hata mimi hujawahi niona. Lakini kile wewe unaona, unaonaga mwili unaonibeba. Sasa Ayubu kama Ayubu alikuwa ndani, yuko intact. Yuko hajagusa mahali, kilichokuwa kinaguswa ni mwili uliombeba. Kwa hiyo kama vile tulivyoona siku Jumapili iliyopita, tukaambiwa kwamba usimwogope wanaoangamiza mwili, ogopa yule anayeweza kuangamiza na roho. Kwa hivyo Job aliheshimu hilo. Ayubu aliheshimu hilo ya kwamba simwogopi anayeharibu huu mwili. Na Mungu akampa neema ya uvumilivu, sema sawa, chukua huu mwili ufanye vile unavyofanya, lakini roho yangu huwezi, roho ambaye ndio mimi, roho ambaye ndio mimi huwezi kunifanya kitu. Job hakuogopa anayeharibu mwili, alijua nitakayemwogopa ni Mungu aliye na mamlaka juu ya roho, ambaye wewe ukiondoka kwenye huu mwili, mwili unazikwa, wewe unaendelea na safari, unakuwa mbele za Mungu, unaenda kusikiza majina kule, jina lako linatajwa kama halipo kwenye vitabu, unatumbukizwa kwenye ziwa la moto ambao ndio mauti ya pili. Hapo ndio unauawa, roho yako inauawa pale. Ndio maana unaambia kwamba anaoua mwili usimwogope.
Mungu ambaye haishii makaburini, haishii kwenye mwili, anatembea na wewe. Ukitoka kwenye mwili, anaandamana na wewe, anaenda kukuweka kwenye hukumu, anazungumza na wewe. Waliozikwa, yule aliyezikwa ni mwili, anaendelea na safari yupo. Huyo ndio tunayeogopa, ambaye anaweza tena kuniketisha kwenye hukumu, aniulize maswali, aniangalie kwenye kitabu nikosekane, alafu anichukue mimi niliye roho huyo, anitumbukize kwenye ziwa la moto ambao ndio mauti ya pili. Ndio maana maandiko yanasema tusiogope wanaoua mwili, lakini tuogope wanayeweza kuua roho kwenye jehanamu. Ndio maana nakwambia wewe sikuoni. Sikuoni. Sasa Job mke wake alikuwa anaangalia mwili wa Ayubu, anaangalia mwili wa Ayubu, lakini Job alikuwa anajitunza yeye. Alijua hata nikafa, hata kama hivi vidonda na majipu yataniua, sifi mimi, nina uhama huu mwili, kwa hiyo najitunza mimi. Na shetani anakitafuta, anachotafuta ni kukutia katika hatia. Kama Ayubu angeitikia maneno ya mke wake na akubali, aseme by the way, nimeteseka, huyu Mungu hafai, nimeachana naye, maana nimemtumikia muda wote na kile nimepata ni majipu. Shetani ameingia mzima mzima, anasema hicho wewe mwenyewe ndio ulikuwa unautafuta, nimeingia, nimetawala, nimeng'ang'ana mpaka nimepenya. Angetawala. Alafu shetani angerudi kwa Mungu, aseme nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Yuko wapi sasa? Wewe mtumishi wako ulikuwa unasifu, yuko wapi? Yuko wapi? Ashakukana. Silikwambia ashakukana. Na hiyo ndio kitu adui anatafuta siku zote, hata kwako. Usione tu Ayubu vile ukasema alimpata. Wewe mwenyewe unawinda vile vile. Tunaambiwa wewe unamuudhi sana adui vile umezingirwa na hiyo damu, na kwa kuwa hana mamlaka ya kuigonga, hawezi kuivunja, hawezi kuipenya, anatafuta namna ya kukutafutia mashtaka, ya kukutafutia mashtaka. Utakapojiachilia mahali tu apenyeze kitu, hicho ndicho atashika. Tunaongea hiyo nini ya mashtaka. Mshtaki wetu anazunguka akutafutie mashtaka siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua kitabu cha Juda, Jude chapter 1 verse 9. Tuone jambo lingine pale. Jude iko Jude ikwage na chapter zingine nafikiri. Yes. Iko chapter moja tu pale. So maybe you don't need to say Jude chapter 1. Lakini sawa, Juda mstari wa 9. Tumefika pale. Haya. Waraka wa Yuda kwa watu wote. Mstari wa 9 unasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki na kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee. Musa amefariki na pepo limekuja kutaka kuchukua mwili wa Musa. Kwa ulimwengu wa giza kule kuzimu, mili ni chakula cha mapepo kule na mashetani kule katika ulimwengu wa kuzimu. Ni nyama, maiti ni nyama zao na damu ni nyama zao. Kwa mtu anapokufa wanakuja pale. Uliona ule ushuhuda na yule mhubiri alikuwa anahubiri hapa, akasema ya kwamba aliona mlokole mmoja amekufa na wakaingia wao, wakaingia katika roho ya katika ulimwengu wa kichawi, wakaenda pale makaburini ili wauchukue ule mwili waugeuze vile wanavyotaka. Unakumbuka wale walikuwepo. Alafu ndio pale akasema kwamba lakini tulipofika, kwa sababu yule mtu alikuwa ameokoka, tuliona mtu mrefu amesimama hapo na upanga unaozunguka wenye moto. Unakumbuka? Sasa wanataka kuungania mwili. Tajiri na Lazaro walipokufa, tunaambiwa ya kwamba tajiri alipokufa akazikwa. Huyu kijana alipokufa maskini akaenda moja kwa moja kwenye kifuani mwa Ibrahimu. Kuna maangamizi fulani Ambayo inatokea kwa mtakatifu anapokufa, hata mwili wake huwa si wa kuchezewa. Somebody died, nafikiri ni Elisha, amezikwa, yuko pale, ameingizwa kwenye tumbo na amebaki mifupa pale, na kuna mtu mmoja katika vita vile akatupwa kwenye mifupa ya Elisha akafufuka. So mtu anayekufa, mtu ambaye ni mtakatifu, ni wazi kwamba hata akifa sio wa kuchezea, ni eneo lililolindwa sana. Mambo haya yanayozungumza yamethibitishwa na Biblia, na ndio inaifanya niongee hivi, kwa sababu tunaona hapa Musa amepandishwa mlimani kule na amefariki, na Mungu mwenyewe ndo alishughulika na mazishi ya Musa. There was no one. Wakati amezikwa na Mungu vile, tunaambia Ibilisi anakujia mwili wa nani? Wa Musa. Na mashtaka ya nini? Kwa nini Ibilisi anakimbilia mwili wa Musa? Ni kwa sababu alikuwa anafuatilia nyendo za Musa. Anafuatilia nyendo za Musa. Anafuatilia nyendo za Musa. Huyu ni mtu wa Mungu, lakini ninazunguka katikati yake niweze kumkosesha na Mungu awe upande wangu. Sasa kwa sababu ya ile tendo la Musa kukasirika, siku moja ameambiwa piga mwamba utoe maji, akapiga watu wakanywa, ikawa vizuri. Mara ya pili akaambiwa, wana wa Israeli walipolalamika pale, walipolalamika wamekosa maji, akamwambia sasa uzungumzie mwamba nao utatoa maji. Wana wa Israeli wafanye nini? Wanywe. Sema kwa sauti, wanywe. Je, yaani hata kile kitu unakielewa, unakitamka tu. Sasa wewe unataka tu kila kitu nitamke mimi. Kwenye maji si ni kunywa tu au nikufanye nini? Kwambia watolewe maji wafanye nini? Hata hiyo pia unanyamaza. Ndio maana unanyemelea, unaanza kulala kwa sababu hata hiyo wanywe hutaki kutamka. Unasinzia tu. Natoka kutaja Musa sahihi, na nikisema anaitwa nani, hata kusema Musa pia inakushinda. Adui kwako anakunyemelea tu. Anakuambia si amalizie mambo yake mwenyewe. Yaani mpaka umalizie. Mungu akamwona Mungu hata hiyo saa umeshinda kumalizia. Anatupatia kazi mpaka tumalizie. Ndio huyo anayekunong'onezea hivyo, yule anakupa usingizi, unalala ili usielewe kile unachosema. Kwa hiyo kwa hasira ile Musa alipokasirika akaupiga mwamba kwa mara ya pili, ikawa ndio makosa ya Musa, kwa sababu ule mwamba ulikuwa ni Kristo na Kristo alipigwa mara moja tu. Kwa hiyo kwa kupigwa ule mwamba ilikuwa ni Kristo aliwahi kupigwa tu mara moja na hawezi kurudishwa msalabani. Hiyo ingine ni kuzungumza nao ya kwamba sasa unaongea na Kristo. Sasa Musa kwa kanuni ile akawa amehitilafiana nayo, aliambiwa na Mungu kauongeleshe mwamba, na Musa shetani akamsababisha awe na kiburi cha aina fulani, maanake anamzunguka, nitamuingiaje huyu, nimtatize tu. Amesikia kweli, ameambiwa azungumze, lakini nitamweka tu hali ya kujisikia sikia, ajizungumze, aseme nyinyi wana wa Israeli mnaniudhi sana, mnataka niwatolee maji kwenye huu mwamba. So akajisahau pale, akaupiga ule mwamba, japo ulitoa maji, lakini Mungu akakasirika. Sasa hapo shetani akasema ndio, nimemkosesha. Na kutoka hapo ndio Mungu akamchukua Musa mpaka mlimani, akamwambia haya, panda hapa, simama, angalia sasa, angalia, angalia nchi mahali wanaenda ndio pale, lakini wewe hutaingia, kwa sababu ya ile ya kwamba alienda kinyume na vile Mungu alivyotaka. Lakini naamini kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hesabu ya kwamba Musa alikuwa mtu mpole katika ulimwengu wote. Ninaamini aliweza kushuka mbele za Mungu na kuomba rehema na kusamehewa lile kosa. Kwa hiyo anapokufa katika hiyo, Mungu mwenyewe bado yupo naye, amemrehemu, ameendelea vizuri na amemzika. Shetani anakumbuka yale mashtaka, huyu kumbuka alikasirikaga, Kumbuka Mungu huyu alikuwa amekosea, alienda kinyume na wewe. Watu wanaohitilafiana na mapenzi yako wanakuwa upande wangu. Kwa hiyo amekufa, ninaukujia huu mwili, ni mali yangu, si mlikosana huyu. Lakini haleluya, Mikaeli pale malaika ametumwa, anashughulika pale, akamtazama Ibilisi ambaye anataka kung'ang'ania mwili wa Musa, ameleta mashtaka, ameleta mashtaka.
Amen.
Lakini Michael akamwangalia hivi, hakuongea kitu kuhusu Musa. Alijua Musa yuko safi, ndio maana niko hapa mimi nimetumwa. Haleluya!
Amen.
Maana ingekuwa Musa na matatizo pangekuja mapepo, lakini kama mimi nimetumwa na Baba, mimi nimeagizwa, mimi malaika nije, ina maana huyu ni upande wetu. Alafu amekuja mshtaki mwingine hapa, mpuzi, naye amekuja analeta yake, anataka kushughulika na huu mwili. Malaika akamwambia Bwana akukemee. Haleluya!
Amen.
Inaishia hapo. Sasa ninakueleza nini? Ya kwamba tunawindwa, adui anawinda sisi kila wakati. Hata ukijiweka vipi anang'ana na wewe. Siku zote ninakwambia kwamba kama baada ya Yesu kufunga siku 40, Ibilisi anatokeza pale, anatafuta kumkosesha Mungu, kumkosesha Yesu na kuhitilafiana na mapenzi ya Mungu na ajenda ya Mungu. Amfanye tu atii, na anakuja kama mtu wa huruma, anakuja kama mtu wa huruma. Baada ya 40 days, of course Yesu amesikia njaa na anakuja kama rafiki, lakini lengo lake sio rafiki, lengo lake sio kushiba kwa Yesu, lengo lake ni mtoe huyu kwenye mapenzi ya Mungu tu, basi ajenda yangu itakuwa imefanikiwa, nitakuwa nimepata nafasi ya kumtawala na kuharibu mipango yake yote, nitakuwa nimepata mahali pa kusimamia. Ninatafuta mashtaka, ninatafuta hatia ndani yake, natafuta hatia, natafuta ili niweze kuingia. Ibilisi ili aweze kuingia katika maisha yako, anatafuta mashtaka apate hatia moja tu. Anasema naweza kuingia sasa, kwa hili aliloliruhusu ninaingia. Kwa hii, kwa hiyo kamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu unakaa na njaa hivi, si ugeuze tu mkate? Yaani una mamlaka yote, wewe una mamlaka yote, geuza mawe yule na ule tu ujisikie vizuri. Ajenda za adui anaileta kama rafiki. Ungekuwa wewe ungesema by the way, nasema mamlaka ninayo, si haya majani yote nigeuze chocolate, na vitu vingine naweza geuza anything kumbe. Lakini pasipo kujua kwamba ninamtii shetani. Kule kumtii shetani ndio mwanya ametafuta ili aandikiwe mashtaka, aseme he, ulimtuma, ulimtuma, lakini nimemzungumzia mimi na amenisikia, amenitii. Una lipi la kusema kuhusu huyu? Huyu atakuwa wa kwangu. Bwana sifiwe. Huyu atakuwa wa kwangu. Tunaongelea mashtaka. Hiyo ndio silaha ambayo shetani hutumia, mshtaki wa ndugu. Revelation chapter 12 verse 10. Soma pale Revelation ama Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 10 unasema vipi pale? Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema. Umefika Ufunuo wa Yohana 12:10. Hata kuitikia hiyo pia ni nzito, utalala wewe. Itikieni tu. Kama unakumbuka vitu ulivyofunika huko. 12:10 unakuja kwa ibada na huku umeshikilia vitu vingine vya Babeli. Kwa Biblia huko na huko unaangalia vitu vingine kwenye simu. Mawazo unanitazama kwa macho, lakini mawazo yako Babeli. Unafikiria vitu vyako vile ambavyo ulifukia kwenye mchanga. Wenzako wakibarikiwa, unasema mimi hata sikuwa naelewa anasema nini. Utaelewaje kama akili yako kwenye miungu? Huku nakumbuka appointment. Aliniambia jioni atanipeleka kwa yule mtu. Na kwa sababu mimi ni mwimbaji kanisani, acha niende niimbe tu, lakini ukimaliza ibada njoo nitakupeleka kwa yule mtu. Kwa hiyo umeketi hapa, lakini kuna mtu unafikiria unaenda kupelekwa. Yule mtu sio mchezo, anakuangalia hivi hata kabla hujasema shida yako, yeye mwenyewe ndo anakuambia, binti yangu umefika, ninajua kilichokuleta. Ninajua kilichokuleta. Uko hapo tu. Ukisema uokoke ujaze katika roho, ongea na ndimi, Gani hizo? Gani hizo? Lakini ukifika pale unatetemeka. Ndio. Nenda kwa mbrrr zako hizo ndio unataka. Nikasikia sauti kuu. Revelation chapter 12 verse 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini nani?
Ibilisi.
Mshtaki wa nani? Wa ndugu zetu, yeye awashitakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Umesikia kazi yake? Yeye awashitakiaye mbele za Mungu mchana na usiku, mchana na usiku, ndio kazi yake, na atakubana kwa hilo. Nilisikia habari moja nzuri ya kupendeza. Ndugu wawili walikuwa wanakaa pamoja, na mmoja wao akavunja kitu cha thamani katika ile nyumba. Walikuwa wafanyikazi, na mmoja akatia hasara kubwa katika ile kampuni, na ikawa kwamba sasa huyu amemuona, mwenzake amemuona, na ni kitu kibaya. So akasema sasa hii kitu ni mbaya, na nikisema utafukuzwa. Sasa kuanzia kesho kazi zangu utakuwa unafanya wewe, mimi na relax. So akawa anapiga kazi tu, anafanya kazi yake na kazi ya mwenzake, fanya kazi. Sasa bwana, mimi ninaumia, njoo ufanye kazi yako mwenyewe. Oh. Basi alafu niseme vile ulifanya. Basi wacha nitaendelea tu. Anaendelea kufanya kazi yake, anaumia kazi mbili. Jamaa ametulia starehe. Na utafanya tu. Fanya, mimi nitakaa kama bosi wako. Na ukijaribu kuleta shida nitakusema. Sawa basi. Afanya. Anafanya, muda ulipoendelea muda mrefu, anaumia, anateseka, anafanya kazi damu. Bosi akija anaona kazi ilifanyika vizuri, lakini kumbe kuna mtu mmoja analala na mwingine tu anafanya zote mbili, na bosi ana habari bora, anakuta kazi zinafanya. Lakini bwana analala amechoka, anaumizwa sana kwa sababu ya hatia aliyoifanya, na kuna mashtaka ambayo ameshikiliwa dhidi yake. Kama utasema nirudie kazi yangu, basi utasema kwa bosi, nitasema vile ulifanya. Sasa siku moja akasema hapana, this is too much. Sasa hii imekuwa too much. Mimi mwenyewe, maandiko yanasema tukiziungama, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwenye haki, atatusamehe. Yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Bwana akasema mimi ninaumia kwa sababu ya hatia niliyofanya. Mashtaka haya yako mbele yangu siku zote, nitateswa hivi mpaka lini? Alikuwa na shetani wake aliyekaa kila kitaka kupiga tu anakumbushwa, kumbuka. Kila ukitaka kuinua mkono nataka kuomba, omba nini? Kumbuka ulifanya, mikono inashuka. Kila ukitaka kumhudumia Mungu unamhudumia Mungu, nini hizo unakumbuka, unaacha. Mashtaka amekuwekea hivi. Sasa Bwana siku moja akasema no, this is too much. Mimi nitajipeleka mwenyewe kwa boss, nikaa nimwambie babuana mkubwa, siku fulani na fulani na fulani, naomba unisamehe kwanza, naomba nini, naomba unisamehe siku fulani fulani nilivunja kitu fulani cha thamani, kile ulikuwa unakikosa na hujui kilienda wapi, ni mimi niliharibu, naomba unisamehe. Halafu ile boss akafanya nini? Akamwambia okay, nimeona unyenyekevu wako na nimeona vile ambavyo umetubu, nimekusamehe, haina shida. Unafikiri yule bwana atatoka akiwa namna gani? Na furaha sana. Anarukuja kwa mwenzake, anasema asubuhi imefika. Anamwambia hiyo keti pale ufanye kazi, fanya kazi, fanya kazi na hiyo ya kwangu. Anasema nini? Haunifungi tena katika utumwa wako. Si wewe umwambie boss, kamwambie. Kamwambie. Haleluya.
Amen.
Unapata lakini hana kiburi cha kusema utanifanyia kazi, nenda mwambie sifanyi hizo kazi zako. Oh, nenda nikasema kaseme mashtaka Usikubali kuishi katika hatia, kwa sababu utaishi kuwa mtumwa wa shetani siku zote. Hakikisha hatia zako zinaondolewa haraka iwezekanavyo, uwe huru na una mamlaka juu ya adui. Lakini any unconfessed sin itakuweka katika utumwa siku zote, kwa sababu ataishika kama mashtaka. Hiyo ndio atakuwa anakuonyesha, na hiyo imegandamiza wengi. Hauwezi kusonga mbele kwa sababu anakumbushwa. Huwezi kusonga mbele hata ukitubu ukisamehewa, bado adui anakuja na kuambia hujasamehewa, ili uzidi kuwa mnyonge. Anainua mashtaka saa yote, lakini damu ya Yesu ipo ya kukilia mashtaka yetu. Ndio maana tunaambiwa tukiziungama tujitakase. Wana wa Israeli waliambiwa sasa, ametenda hivi Akani kwa kuruhusu hiyo hali, lakini sio mwisho wenu, mmepigwa ndio, lakini Mungu akasema kwamba sitatembea pamoja nanyi tena mpaka mkiondoe hicho kitu. So the moment walikitafuta, waliitwa ukoo, wakaitwa nyumba, wakaitwa mtu kwa mtu, mpaka akapatikana ni wewe Akani, kitu umeficha wewe, mbona umetufadhaisha hivi wewe, tunapigwa sisi wote hapa. Leo Bwana atakufadhaisha. The moment they dealt with the problem, Mungu akasema sasa twendeni kazi. Ndio Mungu anawaambia sasa twendeni, nyanyukeni katika vita, wale watu wa Ai nitawatia mikononi mwenu. Ushindi wa mteule wa Bwana unapatikana katika kuishi katika utakaso wa Mungu. Lakini ushindi wa adui kwa mteule wa Mungu unaonekana siku zote katika hatia zake mwenyewe. Siku unapozihifadhi hatia utaishi kushindwa, kwa sababu hizo ndio adui anazitumia. Na hata ukiwa huna, anatafuta atakupatia, atapata vipi hatia kwako. Ndio nimekupeleka kwa maisha ya Ayubu. Alikuwa mkamilifu, lakini shetani akang'ang'ana naye aweze kupenya. Thank God, Job alisimama wima. Na naamini mke wake pia alisamehewa, kwa sababu hatuambia kwamba kulikuwa na shida yote. Maana tunaambiwa baada ya hapo Mungu akauondoa uteka wa Ayubu, akapona, ngozi yake ikawa laini kama ya mtoto sijui. Akabarikiwa na wana wengine na vijana wengine tena, na mke wake mambo yakawa mazuri, kwa sababu kilichokuwa kinaongea ndani yake si mkewe, ni roho ingine ambayo mtu wa Mungu alitambua, akaipiga huo upumbavu, mke wake akabaki intact. Kwa hivyo wakaendelea, wakabarikiwa tena, wakawa na watoto wengine wazuri zaidi. Alisimama imara. Shetani lazima aliondoka, kama vile mbwa akishindwa katika vita huweka mkia wake katikati na kuondoka, maana ameshindwa. Haleluya! Lakini ukizisikiza habari zake, hakuna kitu utafanya, hakuna hatua utapiga, hakuna kitu utafanya katika maisha yako, utaishi katika utumwa. Haingii pepo ndani ya maisha yako mpaka ameuona mwanya, mpaka ameona shtaka ndani yako, mpaka ameona hatia atakayodai umiliki ndani yako. Anaingia na ujasiri. Ndio maana unaweza kuwa kuna hali zako zilizo, kuna misumari iliyobaki ndani ya maisha, alafu unaenda kutaka kuitoa pepo nyingine kwa mtu mwingine, naambia toka kwa jina la Yesu, alafu akikuangalia na wana wenzake kwako. Sasa wewe unanitoa, tuko sawa tu hapo, hata wenzetu ndio hao. Hai. Baba wenzetu mko kwa huyu mwingine, hai. Na wanapungia na mikono. Wewe unakata kwa jina la Yesu toka. Pepo lililo ndani ya yule linafanya na hai, na lile liko ndani yako. Sasa atakayetoa mtu mwingine naye. Sema nina msumari wangu ninauona. Umenyamaza hivyo kwa sababu hujaelewa. Ama umenyamaza hivyo kwa sababu kuna misumari inayoambiwa hai. Kila ukilala tu unajiandaa kunyongwa. Maana unajua kuna msumari huko. Wenyewe watakuja. Walala ukijua wenyewe wanakuja. Mama, achilie vitu vitolewe wewe uhuru. Vitu vya wenyewe. Mama, achilie hizi vitu, baba, achilie hizi vitu zichome uwe huru. Sasa mababu zetu ziliacha hapa vitu vya wenyewe. Lakini kanisani bado kasa ndogo, anakasa. Haleluya. Itaimba pambio moja. Unaimba pambio unakaa hapo watu wanakuangalia, mbona anasemaje huyu? Sasa wanapoimba na miunganiko mingine mambo hayaendi kwa sababu anaimba Kuwili kuwili, anointing zote Dagoni na sanduku la agano anazing'ang'anishia pamoja. Kwa hiyo hawezi kupiga hatua. Maana akija kwenye madhabahu amebeba ibada mara mbili ya Dagoni na hii nyingine pia, anaona si mbaya sana. Ulipata rafiki akamwambia, si wakati uje ukuje kanisani, nitakuja. Kanisa yenu wanaimba vizuri, kanisa yenu inapendeza vile iko green. Yeah. Lakini kule huachi. Oh, hapo huku kwa sababu uko green na unaimbaga vizuri na rafiki yangu waabudu pale. Lakini ndani ya moyo Dagoni ndio anatawala. So yule uliyempa utawala ndio ana mamlaka zaidi kwako. Ndio maana kila ukilala ndio atakutembelea. Ndio maana wokovu mzima unajivunia kuhusu kuongelesha maiti, sababu hizo ndio nyanja zako. Kuna mama mmoja mwokovu alikuwa kanisani mahali fulani, alikuwa anajivunia sana kuongelesha maiti. Anajivunia. Sijui kama hapa mnayo tabia nyinyi, mnaongelesha maiti nyinyi na mnajivunia. Nyinyi ndio wale mnaitwa mkaongelesha, wakataa kufunga macho. Hafungi macho kwa nini lakini? Kwa nini hafungi? Hebu muiteni mama fulani, yeye ndio kazi yake. Akija namwangalia, hii Mariamu, niki funga macho. Hapo anafunga. Mimi hawaisumbui maiti, wanajua kuongelesha. Mtu mwokovu kabisa unajivunia kuongeleshana maroho. Kwa nini anakubali kufunga? Kwa sababu yule mtu ameshakufa na liko pepo limekuja ndio limeweka macho wazi. Na wewe kwa sababu unaoperate katika mapepo mnasikizana. Ndio maana ukija kumwambia Mariamu nini? Funga macho. Ile pepo linatii pepo mwenzake. Kwa hiyo ifunge. Mnazika. Hivyo ndio kunafanyika. Kwa sababu mfu hafungui macho, isipokuwa pepo ambayo inakuwa ndani yake na kutumia ule mwili wake kufanya vile. Ndio mnasikia maiti zinasafirishwa zinakatalia njiani. Hakuna mtu pale anayekataa. Pepo limeingia pale na ndio linakwamisha gari. Na wewe unakuja hapa. Na pepo matambiko yake ni kwamba linyweshwe pombe, lifanyiwe maagano, akuapiz ni kunywesha pombe, halafu liaje. Ndio sema huyu ni pombe anataka mnywesheni tu, safari itakubali fulani. Alafu unamnywesha, unang'ana pale, unanywesha ni pepo, ukishanywesha vile gari inakubali kwenda. Na mnasikia mimi najua kuongelesha hizi vitu. Naongelesha hizi vitu. Huyu mama siku moja anaeleza habari za ajabu sana. Unakwambia unaweza kukaa kanisani lakini una miungu miwili tofauti. Na katika uchanga wako huenda hutaelewa ni nini, lakini nashukuru Mungu ataendelea kutupa ufahamu, tunazidi kuelewa ili uwe na majibu ya maswali mengine wanapoulizwa. Siku moja kijana mmoja alijinyonga wapi na familia yake hajui, hawajui, amejinyongea porini na familia yake wamemkosa tu, hawaelewi mahali yuko. Alafu pepo limemvaa yule mwili wa yule aliyejinyonga, na usingizini limemtokea mama mmoja wa familia, ndugu yao mmoja, mama yao. Mama huyo kijana amekufa, amemtokezea usiku, msimtafute, nendeni katika mti fulani, nimening'inizwa hapo. Na kweli anaamka asubuhi, haya mwanyinyoa bora, msimtafute ndugu yenu, amesema mwendeni mahali fulani. Okay, na wanaenda kweli, wakienda kwenye mti kweli anamkuta ndio ananing'inia. Huyo aliyekuwa anatusimulia ni mwokovu. Nafikiri tutamweka katika mabano, kwa sababu huwezi kuwa mwokovu huko na operate na nguvu za giza. Sasa alikuwa anatusimulia jinsi hivi mambo yanayowezekana ya kwamba wafi hawafi, huwa wafu huwa hawafi, huwa wanazungumza, lakini huo sio kweli wa mambo. Kilichofanyika ni kwamba kwa sababu nyinyi familia yenye maagano ya kipepo, tunaendesha mambo yetu kipepo hivyo hivyo, na kwa hivyo tunaelewana. Kwa hiyo pepo lililokaa katika jamii, kwa sababu jamii iko katika maagano ya kishetani na mambo yote yanaendena katika maagano hivyo hivyo. Kwa hiyo lugha yenu mtaielewa haraka kwa sababu mmezoea hiyo. Kwa hiyo inaingia, inauvaa ule mwili na inakuja inakuzungumzia, nendeni mtanipata mahali fulani. Kwa hiyo mnaenda mnaufungua, umesema alituambia mwenyewe na kweli tumempata. Unafikiri mtu kama utamng'oa haki ya kwamba watu wakifa wanazungumza? Huwezi muoa. Maana kweli walimjia usiku na akasema niko mahali fulani, na kweli tukampata. Kutoka hapo huwezi ng'oka.
Utasema ni kweli, na utakita mizizi katika kuongeleshana na wafu. Kusema mimi mwenyewe ndugu yangu alikufa na akanizungumzia na nikamfungua nikamtoa pale. Unanihubiria nini? Ati wafu hawazungumzi. Shetani akisikia anasema ndio, hakujua hilo ndio ninalotaka. Baada ya kushika Mungu wa kweli uendelee na wafu hivyo, hukujua kwamba ni mimi niliyeingia nikakuzungumzia. Mliona hapa jinsi ambavyo mtu mwokovu anaweza kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Yeye umelala sana na pepo linakuja kwenye paa na kuita, Dorcas, Dorcas, mimi Mungu wako, unamtafuta mchumba, nimemwandaa mume wako anakuja saa 10. Unasema Mungu amenizungumzia jana, na saa 10 hiyo pepo hilo linaenda linamwandaa huyu ambaye hajaokoka, linamwandaa na linamleta saa 10 ile. Utakataa kweli? Imelingana kabisa, nimezungumziwa na ameendelea na amekuja, na unabebana. Hajaokoka, lakini nasema hajaokoka, lakini Mungu ana mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Hata Hosea alioa kahaba. Hata Hosea katika Biblia alioa kahaba. Wapendwa, msishangae mnaona anatoka tu hivi akienda kuvuta sigara zake, mnaona nasikia harufu ya pombe, lakini chini waambie wapendwa, huyu ndio Bwana aliyenizungumzia. Wapendwa, hata mpende msikatae, njia tofauti wapendwa, huyu mnayemwona Mungu alimleta katika ndoa alizungumzia. Nikaulizana na Mungu maswali, ndugu, nikaulizana na Mungu maswali nini? Kwa nini ni leo na mtu ambaye hajaokoka? Lakini Bwana akaniambia mimi ndio Mungu wako. Kwa hivyo wapendwa, anawanukia hivyo, lakini Mungu ndio amelizungumza. Wapendwa, unaweza kumchukia mtu, lakini Mungu anampenda zaidi. Wapendwa, sijui ni kwa nini, hata msiniulize, lakini kwa kweli Mungu anajua ni kwa nini. Unang'ang'ana na Mungu ambaye hayupo hapo, anayezungumza unaita Mungu ni vingine tofauti. Na ndio wale Yesu anakuja anasema, ondokeni, sikuwajua nyinyi katika operesheni zenu, mkiwa mnaniita ni mimi ni mimi, sikuwa, mkadanganya wengi ya kwamba ilikuwa ni mimi, sikuwa. Hata mnaniikilia vitu vingine ati nikakuzungumzia vya mchumba lini, siwajui. Aliyekuja kwenye bazeni kuwazungumza ni yule mwingine. Ondokeni mwende kule, watu wanaenda kusaga meno. That is how spiritual world operates. Lazima tuelewe ili tukae salama. Ndio maana nikakwambia kwamba Mungu haoperate katika njia hiyo, kwamba aje kupitia kwa wafu, haipo hiyo. Hiyo ni kazi ya Ibilisi. Akitokea kemea na utamuona tena. Hizo ni falme mbili ambazo Ibilisi anataka kuchanganya. Siku moja tukiwa katika Bible study, swali likaulizwa, tumekiri wokovu hivi ndani ya Bible study na kanisa hilo lina tabaka mbalimbali, na wakawa wanaulizana ni vipi kabila yetu wakienda mlimani, wakienda kufanya ile matambiko ya kikwao hata tangu zamani, kweli wakimaliza, kama kuna kiangazi, mvua inanyesha kweli, mvua inanyesha na watu wanapata chakula. Hilo swali likaulizwa, na kuna wengine wanaendelea na hayo ibada za aina hiyo. Kwa maneno mengine, mwokovu anayeuliza swali hili anataka kuunga mkono ile ibada ya chini ya mti na ule mti mkubwa na nini na mafuvu. Kama vile mzee anaweza kuambia mnakaa katika kiangazi hiki kwa sababu uliacha mila, mngeendelea twende vile tulikuwa tunaenda milimani, tunaenda tunatambika, na tukimaliza tu mvua inatukuta huko, watu wanakula chakula tele. Isikushangaze hiyo. Shetani ana uwezo wa kupeana ili akufungie kwake usije ukamjua Mungu wa kweli. Ninajua hiyo huwezi, inaweza kukushangaza sana. Shetani anaweza isha mvua na watu wale chakula, awalishe watu hivyo, akiwa na lengo la kukuharibia ibada ya Mungu, atakulisha hivyo, atakuhifadhi hivyo. Bwana alimwambia nini Yesu? Unisujudie, ukiniabudu mimi, ukisujudie hivi vyote nitakupa. Kwa hiyo ana uwezo wa kupeana mahali. Sasa mbona unamtia? Anao sio? Kwa nini nitakuzuia wewe uende ukakubaliana na vile na akatengeneza mfumo wake Maintain, udumishe ibada kwake, inawezekana. Kwa hiyo zinaweza kuwa mvua za Mungu na zingine gushi ambazo si za sawasawa kwa lengo. Na ukitaka kuelewa haya usome tena kitabu cha Ayubu, itakuambia zile vitu shetani alitumia zilikuwa zinakaa kama kutoka kwa Mungu. Anaweza kutengeneza. Tunaambiwa mkuu wa anga. Haleluya. Tunaambiwa tunapambana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na shetani ameitwa mkuu wa anga na Mungu wa dunia. Kama anakaa angani, anaweza fanya chochote angani, atengeneze kitu mvua na aikunyeshee ili uzidi kuona kama ni Mungu. Ukisoma matukio ya shetani alikuwa anafanya kwenye kitabu cha Ayubu, yanakaa kama ya Mungu, anatumia natural calamities, zinakaa vitu vya kimaumbile. Huyu nasikia akasababisha, mimi inasema kabisa moto kutoka mbinguni ukaanguka, sijui ukaamba nini, ukafanya nini, ukaa kidogo tena kukatokea kisu, vitu vimetokea ambavyo unaona hivi sasa ni nature, lakini huwezi kudhania ni shetani. Anasema ni hali imetokea, ni hali imetokea. Anaweza kunyesha mvua na akasababisha mafuriko akaua watu, destruction. Anaweza kulenga taifa fulani na akatengeneza nini, mvua ya mafuriko na ikaua watu wengi iwezekanavyo kama sacrifice ya kwake, na akafanya hivi. Wenyewe mkasema mvua imenyesha. Kwa hiyo lazima tumuelewe hadi jinsi alivyo, tusije tukamconfuse. Kwa hiyo kwa ufupi, kinachofanyika, wale watu wanaenda pale wamebebana na matambiko yatakayo mpendeza yule mungu wa small m, ile miungu, na baada ya kutambika mtapata mvua ambayo imetokana na hiyo miungu. Kuna mungu wa jua, kuna mungu wa nini, hizo zote ziko na zikiabudiwa, zikitimiziwa vile zinataka, zitakutendea wewe, lakini sio kwa faida yako, ni kwa uharibifu wako. Na ndio sababu anayeabudu shetani na kung'ang'ana kutimiza vigezo vyake, shetani anampa mali ya kwake ambayo tunaambiwa itapita kama makapi, sio ya kudumu. Hapo ndio tofauti na kujia. Sio shetani anaweza kupeana chochote. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanaabudu hiyo miungu wanaenda wanatimiza. Nilikwambia siku moja pale za kwetu kulitokea na familia ya katika familia kulitokana na mmoja ambaye ameenda kutafuta ushauri kwa waganga. Alafu ameenda kule, mganga amewaambia familia inateseka ABCD kwa sababu ya mzee fulani ambaye hakuzikwa vizuri, sijui alizikwa mbali, na mkitaka kunyamaza na familia hiyo amani, mtafute mahali alipozikwa yule, mkafukue mwili, mje muzike katika boma yake, kutatulia. Na huyu ni dada anasema Bwana asifiwe, lakini ameenda huko kwingine. Nimekwambia hapa, sijui kama kunao, na kama ukunao bado hujakufa, unaweza kupona mara moja, unaweza kujisalimisha mara moja. Usikae tu hapo, utaangamizwa. Shetani hana zuri. Kwa kama unakuja hapa lakini una magari unaendelea nayo kote kote, umepanda hapo, umepanda unamwagilia maji kule, pia kuna maji unabakia ukamwagilia kule nako pia. Shalisha familia yako, kuna chumba pia unaingia unanywesha nyoka mauji, ng'ana tu hapo. Unasema uchumi ni mbaya, lakini una chakula mpaka cha kulisha vinyoka huko. Unang'ana, wenzako wanang'ana watoto wawili watatu kuwalisha, wewe una vinyoka unalisha. Wao unawapa uji nzito kweli ya maziwa kweli, watoto wako wanakunywa lata lata lata. Vile vieleweki. Lakini pale kwa sababu tu imesimamisha boma yako, umeng'ang'ana kweli. Umeng'ang'ana kweli. Mama hii kuku kubwa inaenda wapi? Mbona kwani uliuza lini? Haya ni mama zetu. Kumbe kuna yule bora zaidi uliyechinjia ndio ameshika maisha yako. Alafu kuna first born yako au second au third ambaye ndio anamwaga mwaga nyuta hapo. Mwaga mwaga nyuta hapo. Kwa sababu ni agano hili. Sema huyu atakuwa wa kwangu. Utakuwa unamkota alafu nakupa mali. Kota unakota unakota, kila mali zimepungua ndio ukote.
Ndoto. Kupa kamdoli hapa, shikilia. Hii itakuwa ni mali yangu, hii ni mali yangu. Kama unataka mali za kwangu, hii ni mali yangu. Kwa hiyo akae hapo, ni mtoto wako hafi, ataugua sana, usipeleke hospitali, kaa naye tu hivyo, ninajua ninachofanya. Ndugu zake wanashangaa, hey, gari yetu amezidiwa, ndugu yetu amezidiwa leo. Lakini mzee uko hapo umekita, tunaelewa kinachoendelea. Sasa tumpeleke sisi hospitali, achane na hana shida, atapona. Amezidiwa sasa karibu kuzimia. Lakini mwenyewe umekita hapo, hafi, hafi. Kumbe ukiingia bedroom kuna doli ndio unafinya sasa, unafinya doli. Finya doli hapo ndio binti hapo chini ya kivuli anapiga nduru. Unafinya, kumbe unakamua mali ndio zije. Unafinya. Maliza kufinya, ndio amelala flat kama amekufa. Ndio ananyanyuka sasa. Ukiangalia kwenye ulimwengu wako wa kipesa mambo yameanza kuwa mazuri. Hiyo ndio ulimwengu watu wanaishi namna hiyo. Tunachokisema kwamba hatujatoka kwenye topic, tuko vizuri pale pale. Ya kwamba adui anang'ang'ana kukutafutia hatia. Ni vipi atapenya kwako umwabudu pasipo kujua. Uweke hizi miungu pamoja, uweke Dagon na sanduku la agano pamoja ili usiwahi fanikiwa. Maana umeziweka mbili, moja ndio kukuvuta chini, Mungu anatamani kuinua, lakini huyu aliyeiweka havipatani. Kwa mpanda ngazi na mshuka ngazi hawashikani mkono. Mungu anakusudia kukupandisha, lakini umeweka mwingine ambaye anakushukisha. Unakuwa na maisha mazito sana. Waliokuja ibada ya Ijumaa tuliona katika neno la Mungu ya kwamba adui anapenda akurudishe nyuma. Kila ukipiga hatua anakurudisha nyuma, nenda uanze pale. Ukitaka kusonga mbele anakumbusha kuna kitu hujaenda vizuri, rudi kaanze tena. Na unashindia hivyo, unashindia hivyo, alafu shetani anazidi kufaulu. Tunaongea juu ya mashtaka. Dawa ni kujiweka safi mbele za Mungu, kama vile tumesoma wana wa Israeli wakaambiwa, tujitakaseni, ondoeni kile kilicho kibaya kama mnataka kuniona nikiwashindania. Haleluya. Akasema kwa hicho mlichokiruhusu mimi nimejitenga nanyi na hamtasimama mbele za adui zenu, watawapiga. Yaani ndoto chafu hazitakuondokea kwa sababu kuna kitu umekihifadhi kwako. Mtaishi kuwa mateka wa adui wenu siku zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lakini mwenye umehifadhi vitu. Ndio maana ukikaa kuhifadhi vitu si kusema tu umeweka uchawi kwako, hata kuna mlango umefungua wa dhambi tu hivyo, unafanya shetani kuwa na mamlaka ya kumiliki. Na ndio maana unalala na unajua jina la Yesu linakutamka, lakini kile umebanwa bano umeketiwa, jaribu kutamka jina la Yesu alitoka. Jina la Yesu. Na mtu amenishika nikipiga nduru sisikii, sauti haitoki. Nimeota kwamba mimi nimekamatwa na kina nini wale, lakini nikijaribu kupiga hawanisikii. Nilikuwa nimekamatwa, naona pastor ni huyu kabisa. Lakini hata sauti hakuna. Sauti hakuna. Kwa jina la Yesu hakuna. Jina la Yesu ni jua, lakini kulitamka uwezi kwa sababu kuna jamaa anafuatilia mashtaka yake. Ulitumie saa ngapi hili jina na hili umehifadhi huku? Kwa hiyo jina linaishi kuliona tu, kutamka tamka wengine. Ndio naamka ukisimulia. Jana nilipata ndoto mbaya. Nimekamatwa koo, nimezuiwa, nimeketia, nimesikia kitu kimeniketia bega, nimelala uzito. Nikajaribu kusema kwa jina la Yesu haitamkiki. Kwa jina la Yesu nasikia mdomo imeshikwa. Ukilala kama umelala karibu na mwenzako hapo, anasikia vile unang'ang'ana. Ni nini? Halitoki jina. Wewe unaona mtu anatoa sauti za ajabu ajabu. Amelala kuna mwili anang'ang'ana. Maana amebana ndugu katika Yesu, dada katika Yesu. Ndio maana kutaja jina la Yesu lakini ameshika makano kabisa hapo. Haitoki. Wewe unaona mtu asambuli unamtazama mwenyewe anafanyaje huyu? Mbona umeshika jina la Yesu alitamkiki? Wanataka kwa jina la Yesu. Maana ufalme wa jina la Yesu unataka, lakini huku pia kuna vitu umefisha mchangani. Kwa hiyo wanakuja.
anasema hapa ni petu, msumari wetu upo. Kwa hiyo unapolala tuko pamoja. Unalala bwana, ninapolala Bwana unilinde, hadi kufunika kwa damu ya Yesu Bwana, ninapolala unilinde. Mtuma malaika Bwana kutoka mbinguni walilinde na mashetani nakemea kwa jina la Yesu. Nakemea kweli na msumari. Haya, kemea tu. Hatukemeki kwa huu msumari uko hapa, mali yetu ipo, tutakemeka vipi? Hatung'oki, mkataba wetu bado upo. Kwa hiyo unalala. Ukilala unaanza. Ushindwe, ushindwe, ushindwe. Huku singizia shetani mgongo. Yesu, uko hapo. Kutumika falme mbili kuna matatizo. Wewe umekupata siku moja, umeketiwa kwa bega siku moja, umelala unaona umeketiwa umenyuki. Najua nyinyi watakatifu mnasema hivi sijawahi, lakini moyoni najua mimi ndio hapa kabisa, na nikisema watu watanishangaa, lakini hali za kwangu hata pasi sijui amejuaje. Tunapozungumza hivi usiku, wewe yamekutokea hayo, ndio maana umekuja kuchelewa hivi. Umekuja sema hii hali nimelala nayo, nitajikokota niende hivyo, mimi sielewi. Watu nimelala kwa shida. Nasikia mwili ni mzima, lakini nasikia kuchoka. Yaani sijielewi elewi, nimeng'ang'ana usiku. Nashukuru mzee amelala fofofo hakujua, lakini nimeng'ang'ana. Ng'ang'ana kweli. Hai, mimi sielewi, nitajikokota hivyo nende kwa ibada. Watu watakapoinua mkono mimi niinue hii mashetani iondoke. Lakini msumari iko, msumari upo. Mashtaka yako kila siku ukipeleka hoja mbele za Bwana, shetani naye anatokea, anakuambia nini? Huyu msumari upo, chana wewe. Katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Unakuja mbele za Mungu, unakuja nimekuja mbele zake tamii. Unamwambia nini? Bwana nisaidie katika msumari uko baba, achana na huyu. Sianzi mimi kuyaongea. Mungu ameita, wana wa Mungu ameitwa. Na shetani anajitokeza pale, alialikwa na nani? Alialikwa na nani? Alijitokeza pale, ndio kazi yake. Asema kuna mkutano mtakatifu unafanyika hapa. Ngoja, huu ni wakati mzuri wa kwenda kumshtaki mtu mwingine anamsumbua pale duniani na utakatifu wake. Wakikusanyika tu, ngoja wakikusanyika tu na mimi naye. Sasa pale, Mungu ameita paredi yake, afanye mambo yake na yeye ametokea hapo. Na Mungu akamwambia, umetokea wapi wewe shetani? Nimetoka kuzunguka huko huko na huko humo, nimetoka duniani kuzunguka huko na huko humo. Hivyo ndio shetani alijibu. Kazi yake hiyo. Anazunguka huko na huko humo akisakanya. Na Mungu anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu vile alivyomwelekea. Hakukosa kumwona. Nitakosaje kumwona? Ndio kazi yangu, nimepambana naye kwanza. Na amejuaje umemzingira? Yaani wewe adui anajuaje umezingirwa? Anakujua vizuri. Kama kuna mtu anafuatiliwa ni mwokovu. Kwa hiyo Ibilisi pasipo kusema wacha nikaangalie huyo Ayubu, unasema ripoti yote anayo mkononi. Maana hiyo ni kazi yake kufuatilia mtoto wa Mungu siku zote. Kwa hiyo ni kusema kwamba Ibilisi na wachawi na wale wa ulimwengu wa giza wanakujua Geoffrey unavyokaa, wanajua Jane, wanajua Gertrude, wanajua. Mungu akiuliza umemwona mwanangu Felista pale, Ibilisi anaelezea kila kitu. Najua umemzingira vile, amebarikiwa, ameendelea kukuheshimu kwa umemzingira vile. Anajua kabisa kwamba umezingira. Kwa hiyo kama kuna mianya ameachilia, pia yeye atasema umemwona mtumishi wangu Gertrude pale, namjua vizuri tena vile hata ule mwanya ambaye ameacha, ambaye ndio anatumia naingilia, naelewa kila kitu. Ushinda hapo mimi kwanza, kwa sababu kuna kamwanya ameacha hapo, ndio tunaingia kwake. Tunaambiwa mshtaki wetu anazunguka. Sasa tutakachokifanya tujitenge na hatia ili asifanye makao kwetu. Haleluya! Tujitenge na hatia, twende mbele za Bwana, tujitenge na hatia ili tusifanye makao ya adui katika maisha yetu. Tunapokuwa na hatia, shetani anakuwa na haki ya kutawala na kusumbua maisha yetu.
Walifedheheshwa na wale Waamori kwa sababu tu kuna kinyago chetu, kuna vitu vyetu vya Babeli umechukua ukaweka kwako, na hizo zinatupatia access, zinatupatia nafasi ya kuingia katika maisha yetu. Na Mungu akiona vile, na yeye anajitenga, asema sasa, kwa design hiyo hamwezi kusimama mbele ya adui zenu, mtakuwa mnapigwa tu. Kwa maneno mengi nakwambia, kwa dhambi ulioruhusu katika maisha yako hauwezi kusimama mbele ya Ibilisi hata wakati mmoja ukamshinda, hutamkemea asikie. Unanielewa jamani? Kwa dhambi hiyo unayoishi nayo na kwa mwanya huo ulioruhusu, kuna msumari wake, kuna joho zuri iliyokupendeza ulioficha ya ufalme ule mwingine, hauwezi kumkemea adui akasikia. Wako jamaa mmoja ambao hawajaokoka, wanaitwa wana wa Skeva katika Biblia, anaambia kwamba kuna pepo hapa la kutoa kurudi, na tunasikia Paulo akitoa kwa jina la Yesu, toka, na wanatoka. Usi huwa anatoa kwa jina la Yesu, hilo jina la Yesu ndio huwa linatoa hizi vitu. Na wakamtazama pepo wana wa Skeva, nasema kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo, tokeni. Halafu maandiko yanasema wakasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini nyinyi kina nani? Halafu wakararuliwa mpaka, yani wakapigwa mpaka wakararuliwa mavazi yao, yani walishughulikiwa, they were dealt with properly. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kutumia jina takatifu, wanataka kushughulika na adui wakati wao hawajatakaswa, hawajaingia ufalme huu mwingine. Wako kwenye kambi moja na wanawainukia wao, hawajaokoka, wako upande wa giza na wanataka kuchukua silaha ya kule waitumie hapa. Asema havile namna hiyo. Tunatambua mtu ambaye ametakaswa ni wa ng'ambo ile, ametakasa maisha yake, hana mwanya wowote katika maisha yake, hana kitu tutamshtaki nacho. Huyu ndo anaweza kutuambia kitu. Kwa hiyo kumbe naweza kuishi katika maisha ya utumwa siku zote, kuishi katika maisha ya utumwa siku zote, siku zote, kwa sababu tu amekuja jamaa akaweka vitu vyake kwako na ukasema hakuna shida, mimi sina neno, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa kuvunjika. Weka tu hapa, weka tu hapa. Uwe makini na vitu vinavyoletwa kwako. Wakati mwingine unapokea mikoba mikoba ya watu, unapokea mikoba, lete nikula, lete nikula, lete nikula. Siku moja brother yangu alikuja, mimi tuko hewani. Bwana asifiwe sana. Tuko hewani. Haleluya. Tuko hewani. Ndio maana ninamwombea sana Mungu siku moja atamgeuza. Ataokoka tu, atabadilika. Amen. Heart atafutwa. Matthew chapter 5 verse 25. Roho Mtakatifu ni mzuri. Anakukumbusha mara moja.
Mm.
Kama vipi jamani?
Amen.
Ndio. Matthew 5 verse 25 inasema ya kwako inaanzaje?
Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndiyo. Patana na mshtaki wako upesi wakati wako pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Sasa kwa hali hii mshtaki wetu huyu hatupatani naye, hatutapatana naye mshtaki wa aina hii, lakini tutamweza na mapema kwa kusema nini? Hiyo dhambi unayotaka kunishika nayo mara moja nimeenda kwa damu ya Yesu, nimesamehewa. Yaani jitengeneze mapema. Huyu mshtaki ukiwa Sababu anakuwaga na wewe, anatembea, unaambiwa anazunguka, hazunguki bali anazungukia mahali ulipo. Kwa hiyo shetani ni mshtaki kwa jinsi ya kupatana naye. Sawa, useme kwani hapa haionyesha kwamba ukubaliane na anachokisema shetani, lakini ina maana kwamba gundua anachotaka kukubana nacho, ukishughulikia na mapema, kama vile nimekuambia habari za wale wafanyikazi, ya kwamba hii hatia atanifunga nayo huyu bwana siku zote, aninyime haki ya kuongea na Mungu. Basi Biblia inasema basi na tukikaribie kiti cha neema cha Mungu kwa ujasiri, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Kiti cha rehema kiko pale. Nimekuja Bwana, nimekosa, unisamehe dhambi zangu, unitakase, unioshe, uziweke mbali nami. Mungu anasema kama vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndio Mungu anatenganisha na dhambi. Takaswa kwa ile damu. Ukishatakaswa, nyanyuka usonge mbele, kwa sababu sasa shetani hawezi sasa hapo kemea. Ukishatakaswa vile, sasa piga adui, hawezi kusema kitu. Tawala usiku wako unapotawala, unapolala, tawala maisha yako tawala biashara yako kwa damu ya Yesu, endelea vizuri. Unaweza kuwa na business yako, lakini huwa haumheshimu na ile biashara. Kama vile tunasema kwamba 10% ya kwake iwe inamfikia, lakini kile kitu kitakatifu umekichanganya na mali yako, hushughuliki kucalculate fungu la kumi ukampa Bwana. Kwa hiyo hiyo inatosha shetani kukushtaki. Kienda mbele za Mungu anamwambia ati huyu anakuomba baraka, fungu lako 10% yako anakulaga huyu, na huyu ni mwizi, na uwizi ni wa kwao, kwa hiyo hakuna baraka anapata. So unakaa tu unang'ang'ana mwenyewe, unauma meno, unang'ang'ana mwenyewe. Kila asubuhi unaomba, Bwana ubariki, unipe wateja, Bwana unibariki. Wanakuja kweli, wananunua, unapata pesa tele kabla mtoto ameshika na hali uielewi. Unai mtoto sasa vipi? Atakuwa tukiona hivi gari, taxi, hai ni saa ngapi hizi usiku mzee? Voice in 250, hapana. Hii ni usiku na haiwezekani. Lete 2000 nikupeleke mzee. Hai, basi wacha nirudi nikalala. Hapana, tupeleke hivyo hivyo. Unaenda pale kidogo pale, unaambiwa hii mpaka sijui fulani mpaka sijui wapi, zinaenda zinaenda, unarudi ile yote uliyotengeneza 20,000 umetengeneza 50,000 umetumia, kwa sababu shetani anakuja anasema, kweli kweli umekuja kuomba baraka, lakini utakapozipata na wewe huwa ni mwizi. Hapo nina hati yangu ya mashtaka na mashtaka yangu mazuri. Ndio maana maandiko yanasema nitamkemea yule alaye, lakini unakuta kwamba anapokula hakemewi. Mungu akitaka kumkemea anakumbuka kuna agano pale ya mtu anayeiba. Sasa huyu ni upande mwingine. Kwa hivyo pale huyu mlaji siwezi kukemea kwa sababu kuna wizi pale unafanyika, na huyu mwizi anakuwa na anaingia kidansi, ametengeneza, lakini nitamtupia ugonjwa hapa, niko huru, si mtiifu, yeye hatii Mungu wake, na hata Mungu hawezi kumkemea, maana Mungu akijaribu kumwambia wewe shetani toka, hapana, si huyu ni mwizi. Mungu sasa unajua mwizi ni wa nani? Kama mwenyewe ameridhika kukaa hivyo mwizi, aendeleeni. Endeleeni. Adui wakawa na muda mzuri wa kuwapiga wana wa Israeli kwa sababu kuna kitu kimefichwa pale. Ndio maana Joshua anasikia vibaya, anararua mavazi yake, anasema ni nini mbaya? Hatujafanya yale, mbona tunapigwa ni nini? Ala, Mungu anamwambiaje? Mbona unalala kifudifudi hivyo? Unaona, anamwambia mbona unalala kifudifudi? Tumesoma pale. Mbona unalala kifudifudi hivyo? Si wana wa Israeli wametenda dhambi, wamechanganya vitu hapo havifai, viko ndani. Kwa hiyo hii inawapelekea nyinyi kushindwa. Sasa mnanilia nini? Hii kwa ufupi, hii haitatui na kulala kifudifudi. Hii si ya kulala kifudifudi. Hii si ya kuniita, ni ya kuondoa na kurekebisha ile hali iko sawa. Kuna vitu vingine huendi kuomba, unaangalia ni wapi, unanyosha, unaendelea. Ndio maana walipong'oa ile kitu kibaya tu, Mungu akaja. Hawakuhitaji tena Bwana, sasa tumesha Ile Akani, tumeharibu kila kitu Bwana, tunakuomba kama unaweza ukaja sasa. Hapana. Mungu mwenyewe alikuwa vimeharibiwa. Sasa hapo ndio kwako. Wanangu vipi? Tuendelee vita. Sasa nimewatia ai mkononi mwenu, katandikeni. Automatically. Sasa tunaona kwamba unaweza kuishi maisha ya utumwa kwa sababu ya kukosa kutii. Tukikosa kutii, adui anapata nafasi, anapata mashtaka. Unapata mshahara wako vizuri, you don't care about 10%, unaramba yote. Ndio maana watu wengine wanapandishwa vyeo, unabaki tu. Unabaki tu. Ikiteta wewe ndio unaandamwa na vitu mpaka unapata kitu kidogo akieleweki. Mshahara wako 100,000, 100,000 hiyo uko nayo. Lakini vitu vinakuja, vitu vinakuja, vitu vinakuja. Maana muovu anachezea anavyotaka kwa sababu wewe hutii. Hujui ile 10 ikitoka inalinda ile 90. Ah, wewe unasomba zote. Sasa hata Mungu akikuachilia kweli unapewa, lakini adui huwa ana nafasi kubwa. So unaona kwa laki iko unaingoja. Lakini hiyo laki unayongojea 31st unaanza kuikula tarehe 5 sasa. 31st mwisho wa mwezi ndio utaipokea, lakini umezana naye tarehe 5. Umeenda pale. Patie sukari hii kilo sijui ngapi. Wageni maana sijui nini imetokea. Na natakiwa nipeleke na sijui nini na natakiwa nipeleke. Kwa hiyo nikopeshe tu, nitakuja nikopeshe, nitakuja kulipa, nikopeshe. Wewe andika tu mwisho wa mwezi si laki inakuja. Ghafla kitu kimetokea tena, watoto sio wamefanya nini shuleni, imesemekana wazazi wote walipe 30,000. Unabaki hapa, watoto 30, watoto unakopa mahali 30,000, watoto wamepitia katika shida. Wanatuma kwa shule, ile laki inazidi kumiminika, tumefika 60. 10 umemaliza juzi. Kidogo sijui kumetokea nini, na wewe ukasemekana pia uko ndani, 20 pia imeenda, nikopeshe tu, nikipokea nitakulipa. Zimeenda hivyo, zimeenda hivyo, zimeenda hivyo mpaka mwisho wa mwezi unapokea pesa, unaiangalia kweli ndio hizi, lakini 30 itarudi pale, 20 itarudi pale, 5 itarudi pale, 16 itarudi pale, mpaka mwisho out of 100,000 inabaki 8,700 out of laki. Sasa itaibakia tiaje hii? Ukiangalia rent, ukiangalia mtoto naye alitumwa sijui nini 8,700, anafanya kazi kubwa ya 100,000. Hiyo ndio watoto wanasema umekulia kwa mti ujia mtini, sijui yaani mwembe ulizaa kweli, lakini hakuna tunda hata hili liliwahi fika nyumbani. Chai imekupiga, hakuna siku unavuna mahindi upeleke nyumbani. Kupiga. Baada tu imetoa kidogo, unaanza kuangalia kama inatenda. Maana ndio unategemea wakati wa wasi ya kuila bichi. Unaketi pale unachoma, unachoma, unachoma. Kesho tena una lolote tena, unafungua matengo, unachoma, unamaliza. Unachoma, unachoma. Na watoto wamekuja hapo. Keti hapo. Chafanya nini sasa? Keti hapo, kila mtu anaangalia kama kuna kiroho kuna chochote. Watu wanakaa moshi tu shambani, hakuna cha maana kinachoma. Wako hapo mpaka wanamaliza, wenzao wakibeba kupeleka nyumbani, wewe huna. Unakata hiyo ya mahindi upelekee ng'ombe. Adui ni mbaya. Jeremia chapter 20 verse 10. Wale hawajachoka wafungue. Wale wamechoka pumzikeni. Wale hawajachoka wafungue. Wale ambao hawajasikia wamechoka boekeni tu. Wamekimya kweli. Wameboeka kweli. Jeremia chapter 20 verse 10, 20 verse 10 inasema, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite husema mshtaki hivi, anasema hivi, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika, nasi tukamshinda, tukajilipizia kisasi kwake. Unasikia vile anasema adui hapa? Anasema tutajaribu kutafuta jinsi ya kumshtaki, tutajaribu kumtia dhambini, akihadaika, akidanganyika, basi pale ndio tutamshinda, alafu tutapata nafasi ya kujilipizia kisasi.
Sasa naamini umeshaelewa sisi ambao tumezungumza vizuri. Ikiwa wewe ni mwanafunzi mzuri, unaweza kunakili Daniel chapter 6 verse 22. Hiyo inaongea juu ya wakati Daniel alipotumwa. Daniel chapter 6 verse 22 inaongea juu ya wakati ambapo Daniel ametupwa katika tundu la simba na mfalme ameamka na asubuhi. Kwanza amelala bila amani kabisa, kwa sababu aliyeshtakiwa hana hatia. Akamuuliza Danieli, Mungu wako aliweza kukulinda? Danieli akaitikia akasema, ndiyo, na mfalme uishi milele, uishi. Mungu wangu ameweza kunilinda kwa sababu hakuona hatia kwangu hata mbele zako wewe mfalme. Alituma malaika zake wakazuia makalo ya simba hawa kwa sababu hakuona hatia. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa pale ni hatia. Kama Daniel angelikuwa na hatia, ina maana malaika asingetumwa kufunga makalo ya nini? Ya simba. Lakini kwa kuwa Danieli hakuwa na shtaka, adui hakuwa na uwezo juu yake. Malaika huja wakasema, huyu humgusi kwa sababu huna cha kusimama nacho juu yake. Amen.
Amen.
First John chapter 5 verse 18. Mtu mmoja asome pale ili tuwarelease hao ambao wamechoka waje kuweka. First John, labda mimi nikisoma nitawaweka zaidi. First John chapter 5 verse 18, mtu asome. Kweli, wanafunzi wazuri. Fikeni pale msome. Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 5 verse 18. Soma. Mwalimu umefika? Soma. First John chapter 5 verse 18. Ama mwingine ama amefika asome kwa sauti.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Hamgusi. Kwa kuwa tunajua kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Alafu
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu.
hujilinda, hamgusi. Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde. Tujilinda kutokana na nini? Na hatia. Tukiwa hatuna hatia, hatia zetu zinaondolewa kwa njia gani? Sipati patanisho bila damu yake Yesu. Hapo ndio tunapatanishiwa. Tunajilinda kwa njia hiyo. Tukijilinda kwa njia hiyo, maandiko yanasema yule muovu hamgusi. Maana kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Wangapi wangependa kuguswa na muovu hapo? Yaani unapenda kuguswa na muovu, unajisikia tu hakuna wacha aguse. Kama vile wengine wanasema, ukimwambia ulikuwa mgonjwa anasema sisi tukaa duniani lazima mwili uwe unashikwa na kuachiliwa. Lazima mwili uwe unashikwa na kuachiliwa. Yaani wewe unajipeana kwa ibilisi, magonjwa hutoka kwa ibilisi na unajisajili rasmi ya kwamba ulikuwa mgonjwa usijali dada, ulikuwa mgonjwa usijali ndugu. Huu mwili lazima, huo mwili huo unashikwa na kuachiliwa, lazima. Kwa hiyo umempa ibilisi nafasi. We ibilisi, ukijisikia unaweza ukaja ushike unapotaka, lakini usiende kabisa, uachilie pia na Yesu aponye kidogo. Tukikakaa pia ibilisi njoo, maana huu mwili lazima ushikwe na kuachiliwa. Na maandiko yanasema mwili wako ni nini?
Hekalu ya Roho Mtakatifu.
Hekalu la nani?
Ya Roho.
La Mungu. Huyo anayekuja kushika shika na mruhusu nani? Na ruhusu vitu vingine, nani unajisikia vizuri hapa, ni hekima kweli. Wajisikia ni hekima kweli. Hivi unafariji mtu ambaye ni mgonjwa. Usijali dada, ataondoka. Huu mwili lazima peana wako huko, shiko shiko huko. Ndiyo. Sasa situmalizie kwenye John 8:6. Nafikiri tulisoma. John 8:6, mtu asome pale. John 8:6. Tumalizie kwa ajili ya wale ambao wamesikia wamechoka. Waende kwa vyama. Maana watapata faida.
Walikubali iweko Jumapili, maanake hawana neno. Pale kwetu wekeni saa 7. Mimi nikisikia ibada inaendelea sana nitachomoka tu niende. Hakuna shida. Maana ibada yenu huwa haina mwenyewe. Hamtaki kujua, Mungu mnamchezea mnavyotaka. Jumapili saa ngapi? Wekeni hata saa 5. Hakuna shida. Mimi nitataka kustadi niangalie time. Nikiona ile mwalimu anakaa sana, mimi nachomoka. Kwani pastor atanifanya nini? Unaenda kwa vyako. Maana Mungu hafai. Na akikushikia upumzi hapo kwa geti hapo, uniite tena. Juu utaenda kwa njia gani? Kwa mkono kwa nikwambie tena. Ushambuliwa ndio nikuzinga. Nilikuwa naenda kwa chama. Siku zote unatangaza sio tutulie katika ibada, lakini nilikuwa nimekaidi. Nilipofika kwa geti nikasikia sauti inaniambia unaenda wapi na kutoka yako leo uone kama hicho cha utaenda. John 8 verse 6. Tulifika pale. Soma tu pale.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ndio. Tumepata vizuri pale John 8 verse 6. Ujue jinsi adui huoperate sasa. Uelewe 8 verse 6. Sema nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya nini? Ya kumshtaki. Yaani wewe huna hatia, lakini yupo mtu kuna neno la wagarapo anachokitafuta ni sababu itokee akushtaki. Kwa hiyo issue ukijua unatafutwa throughout. Throughout. Ndio maana ni muhimu, Yesu alisema ombeni bila kukoma, msije mkaingia katika nini?
Majaribu.
Majaribu. Kwa hiyo maana adui yuko throughout pale, lazima ujifunike, Bwana unilinde. Ndio maana akaweka ile sala ya Bwana pale akasema, usinitie majaribu wala utuokoe na yule mwovu. Hilo ombi yani Yesu alilisema hatuwezi kuliepuka, hata kama hatulitumii sana, lakini Yesu aliliweka pale na limebeba sana lile andiko, lile ombi kwamba tuepushe na yule mwovu. Yuko pale anapozunguka, awe anakosa nafasi. Unapolala akose nafasi, unaposhinda akose nafasi. Ukiamka siku yako inaitawala kwa damu ya Yesu, unailinda kote unakokwenda, anakosa nafasi. Unataka kusafiri kwenda Nairobi, funika hiyo safari yote kwa damu ya Yesu. Ukisafiri hivi, akitega mtito umepita, akitega imani umepita, akitega mlolongo umepita, maana ulifunika, hagusiki. Tumeambia kwamba mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda. Kwa hiyo unailinda mwenyewe na nyumba yako, unajilinda wewe na nyumba yako kwa damu ya Yesu. Usijilinde na vituko. Ukijilinda na mambo mengine, Mungu anakaa kando, utaishi hadithi za kushindwa siku zote, za kunyongwa na kuitwa na watu huwaelewi. Saa yote unakuja kuniambia nyanyangu wa zamani alikuwa ananiita njoo, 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 na nikakataa. Utaitwa mpaka lini? Na wafu. Kila mlala anasema amekuja huyu, jana alikuwa nyanya, juzi amekuja mjomba, alikufa juzi juzi, naye njoo, njoo. Sasa hivi ni kuitwa na watu usielewe, wala ulimwengu wako ni huo huo. Na inasemekana ukienda kweli unakutwa haupo. Nenda, maana wewe mwenyewe umekataa kukaa kwa Mungu, nenda. Si hapo ndio umepapenda. Nenda, ukiitwa nenda, maana hawakuiti kama sio wa kwao. Mmenyamaza kwa sababu mnaitwa. Lakini it's not too late. It's not too late. Hao watu wote wanaowaita tunaweza kuwashinda leo. Geukieni kabisa, jitakaseni. Ondoeni vitu vya mwili nyingine ndio vinafuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe ulijisajili kwa line ya kampuni yao, hutaki simu ziingie kwao. So ondoe hiyo line, alafu watu wakupigia tena, utapataje simu kivipi? Sasa kwa kuwa umechoka na tayari mahindi yako ishahama, basi tusimame. Tusimame, tujiachilie mbele za Bwana. Manake sitaki mwanze kuniombea na sio wakati wa maombi. Ninakuelewa. Hata wewe unastahili kuelewa.
Hizi nyakati tulizo nazo za kukimbizana na madini, za kukimbizana na madini. Leo najua amekaa tu pale, hana habari, hajui sisi wengine hatujui itakuwaje. Sasa tunataka kuwa salama. Bwana sifiwe. Tunataka kuwa salama, on a serious note. Hatuwezi kukubali kuwa mateka wa Ibilisi siku zote, kwa sababu ya vitu vyake tunavyohifadhi ndani ya maisha yetu, kwa sababu ya dhambi tunahifadhi ndani. Tukihifadhi dhambi na vitu vya ufalme wa kwake, usilaumu mtu kila unapotembelewa, kila unapoona alama yake ameharibu mahali, wewe tulia, tulia. Yaani una shamba lako, kila ukitembea lazima hivi limeumwa na nyani, tulia. Kila ukitembea lazima jipya limeumwa na nyani. Yaani kuna nyani ambao mnamkata baadaye. Basi akiuma tulia, elewa ameuma ni mwenzangu huyu, nyani mwenzangu, tunaenda eneo moja. Akikutembelea zungumza nao kama yule mama nilikwambia, anaishi kanisani lakini anajua cooperate na mizimu. Anaishi hivi na anajivunia. Anasema mkiona mfu anawaletea shida, amekataa kufunga macho, niiteni. Najua kwa kuwaita na kuwarudisha mikono ikae sawa. Imekakama, imekaa na ukiona mtu amekufa amekaa hivi, niiteni. Mnajaribu mkono ukataa, niiteni, nitamzungumzia. Patrick, ni kelele. Hebu kunja mkono, presha mkono uzikwe vizuri. Pepo linakubali. Naona najivunia kana kwamba ni tendo umepokea unalipwa. Mungu awabariki wapendwa, poleni kwa kutishika na kuogopa huko mnakoogopa. Lakini tusipomzungumzia adui alivyo huyu, ataishi kututetea siku zote. Wanasema sipo, lakini mimi nimekaa juu yao. Sasa tupatie wimbo, tuwe na muda mzuri wa kuzungumza na Baba. Tusimame sasa, tusimame wote vizuri. Unajijua maisha yako mpendwa, unajijua maisha yako. Ni vyema sasa, kama unaotaka ushindi wa Mungu katika maisha yako, ondoa